Has called, anointed and appointed to criticize what you do. But I repeat it again, as my wife likes saying, hallelujah. Shineiwe wananga tawe. Shindao ni bwando bwonia bwa mao tawe. Na kata mao alatsia khumusalaba, obwonia bweshi bwakholere khumuliango oko tawe. Ndeshera nasema hivi, sio wewe uliniita, sio wewe ulinichagua, sio wewe unanipeanga ufunuo, sio mama yako ameenda msalabani akanifia nikaokoka na akanituma nihubiri injili yake. Na hata mama yako angekufa, wokovu wake haungewahi fika hapa kwa mlango. Therefore, vile mke wangu anasemanga, Mama Reverend, do not drop the mic. Na watu wanatuvunjanga moyo hapa ni wachungaji wa Luhya. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mkisii anatuvunja moyo, hakuna Mjaluo anatuvunja moyo, Waluhya. But kwa sababu ni ugonjwa wa nyumbani. Halo? Ni ugonjwa tu wa nyumbani. Unaona vile wanafanya Sifuna. Hebu angalia kwa kina President Ruto, nani anapinga Ruto? Angalia kwa kina Gachagua. Na venye Gachagua alihangaisha Uhuru. Lakini Uhuru anamsupport. Angalia kwa Kisii, nani anapinga huyo mpendwa wako huko, hiyo ndugu yetu? Nani anampinga? Angalia sisi Waluhya. Unaweza niruhusu nizungumzie kwa Waluhya? Watoto wetu Waluhya mko nyumba kubwa. Nataka niwaulize swali. Umewahi jiuliza ni kwa nini hakuna mwanasiasa hata mmoja kutoka hapa Central, kutoka Kisii, kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley amewahi tembea Western na akawahubiria kuhusu umoja? Umewahi jiuliza ni kwa nini hata mchungaji wale mnaitanga kwa conference hajawahi kuja hata mmoja na akawahubiria kuhusu umoja na wapendwa? They know what they lose when you come together. Hello? They also know what they get when you do what? You divide. That's why hata hakuna mwanasiasa hata mmoja anaweza kuja kuambia na tembea, shikana na Sifuna, shikana na kale kajamaa kako vya red, kale karafiki kawacha chairman, kale kanaongea Kiswahili kwa Kiluhya. Eh? Didmus Barasa, Bwana asifiwe. Shikana na Oparanya, shikana, washikanangi. Sasa unasikia baba yetu akoka anatokelezea huko. Shenzi sana, ako safari yake. Mwingine anatokelezea huko, anasema mambo yake. Sifuna wewe ni mtoto wa kambo. Anatokelezea, tunatusiana tu. The same thing. That political warfare can never heal till after the church in Western Province shall heal. Nyumba ya Waluhya, it's a house of Levites, and all of you can bear me witness. Hao watu wameumbwa ina maana that hawavumiliangi injili. Mpatie microphone. Bwana Yesu asifiwe. Patie mlio microphone, ataanzia popote. Commitment yake, tamaa yake na vitu vya Mungu iko juu. Western imeproduce wahubiri wakubwa sana katika ulimwengu, lakini hawavunjangi miamba kwa sababu wanatembeanga peke yao. Hawavunjangi miamba kwa sababu wenzao huwanga wanawabomoa. Hawavunjangi miamba kwa sababu nyumba yao yenyewe inawaoneanga nini? Wivu. Ukikuja hapa Nairobi, makanisa yale makubwa ambayo yanaonekana kupenya, yanaonekana kuendelea vizuri, ukiingia ndani, assistant pastor ni Mluhya, associate pastor ni Mluhya, mchungaji wa vijana ni Mluhya, kiongozi wa uimbaji ni Mluhya. Kwanza ni waimbaji wazuri kama Wakongo. Sitaki kupatiana examples. But the more we continue like this, the more we run out of time. Hamjanisikia? Hamjanisikia? We are building this church. It must be recorded in the archives of this nation. At least for the first time, Luhyas raised a church in Nairobi. Luhyas raised a church in Nairobi. You cannot raise a church with your absenteeism. You cannot raise a church with your failure to give. You cannot raise a church with a commotion amongst yourself. Kuoneana wivu. We can make it. Wazee wa kanisa simameni. Okay, men stand up. All men.
Yes, thank you. All men. Pastor Felix, please. This assignment starts right now. Na utafuta kina Gabriel, utafuta kina Mzee Sigi, utafuta wanaume wote wa hili kanisa ambao hawajakuja kwa ibada leo. Uambie leo ni tarehe ngapi? The first Sunday ya August itakuwa tarehe ngapi? Angalia kwa kalenda. Mbio mbio. Tarehe 2. First Sunday of August. Wanaume, tafadhali mkuwe mmeraise 100,000. Hiyo ni miezi ngapi? Safari inaanza saa hii. So we want 100,000. Pastor Felix, mkae chini, watu wajicommit. Na online contribution bado iko. We are in our season of giving. Wanaume wote mpaka na wageni wako hapa. Kuna roho ya Uluhya tunavunja hapa kwa jina la Yesu. Tunataka pesa ngapi from men? 100,000. By tarehe 2 mwezi wa 8, 100,000 in the name of Jesus. Lakini nawaombea kwa jina la Yesu. May the Lord give you what you need for yourself, for your families, for the savings, and for this good work. Take your seats in the name of Jesus. Wamama simameni. Wamama, Bwana asifiwe. Nyinyi ni waaminifu sana. And you've always been supportive. God bless you so much. By tarehe 2 August nataka 100,000. Hello? Tarehe ngapi? 2. Pesa iingie. I pray for you. May God give you what you need to make sure that objective is achieved. In Jesus' name. Humbly take your seats in the presence of the Lord. Vijana msimame. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tarehe 2 August. Tarehe 2 August. Haitakuwa fundraising. Tutakuwa tunapokea, nitakuwa tuna ibada moja. Pastor Felix atakuwa na kipindi cha mafundisho ya nini? Pesa inakuja, Bwana kutukuze. Nenda upate mtoto, nenda ununue shamba. Youth, I pray for you. May God supply you with what you need for the sake of your life, for the sake of the savings, and for the sake of this great task. Humbly take your seats in the presence of the Lord. Hallelujah. What shall we do with that money? We will add one more powerful power up. You see this system? How do you feel? Tunataka tuongeze 2 more powerful bass speakers. Hello? Tunataka tuongeze microphones na stands. Hello? And then from there tuanze kwenda nje. Aki watu wa Mungu, siwezi enda nje ni kama nakaa hivi na speaker moja. Omka Pastor Dani, tutakaaje mtu wa Mungu? Speaker inalia kama ya radio ya gari ya Paso. I mean ya gari ya nini? Toyota Hatsu. Bwana wabariki sana. Hallelujah. Na mimi niko na commitment. Mimi niko na commitment. I think mnaniona online. Marafiki wanatusaidia ku raise pesa ya kununua nini? Cameras. We need a laptop. We need vyombo ambavyo vitatusaidia kwanza kufanya nini? Live streaming. We are an international ministry. Hello? I believe in the name of Jesus. We need 450,000. We need 450,000. I believe tutafikisha. Those things must arrive kabla ya mwezi wa 9. Zote zikuwe ziko hapa. Zote. How many believe we will make it? How many believe? Kuna watu wananipromising na wanaanguka kwa msitu. We are achieving it together. So mimi kuna mzigo nimebeba. Hello? I must make sure. And best cameras. Sio hizo vitu za black and white. Best cameras. So I was tempted to speak about that. Ndo tujue nyumba ya Mluhya kama tunaweza pona. I'm sure even the impact can be felt. Unasikia saa hizi Ukambani wakati watu wanatusi Kalonzo miaka 40 yote, umetufanyia nini? Bado Akamba hawako willing kutafuta mtu mwingine awaongoze, bado wamekwama kwa hiyo wao wa 40 to 50 years mwenye hajawafanyia chochote, because they know the power of leadership. And as far as matters unity are concerned, I beseech us brethren, Luhya Community. Why can't you be proud of this pastor? Why can't you be proud of your pastor? Hello? Other communities are tithing to him. Wewe una tithing ukijisikia. Ukikula mshahara unaangalia mahitaji yako unasema hii inaruka. Ni Waluhya tu wananinyimanga tithes peke yake. Lakini Wakisii wananipea tithes hapa na that's why mashamba yao inazalisha. Nimeachana kwa hiyo mambo. I want to believe in the name of Jesus. Hello? Hello? Even us, Bishop Masinde is retiring. He is leaving somebody of his gene behind in the land of Nairobi. And we will do better than what we admired of him. We can do better than what we admired of him. Na to be able to achieve that, also anza kwa kuonyesha na standard ya maisha yako. Dress well when you come to church. Eat well when you come to church. Worship the Lord rightfully when you come to church. Wacha kujihurumia. Bwana asifiwe. Angalau watu ukipata mchumba, pata mtu mzuri, sio mtu meno imeng'ooka kwa mdomo alafu nasema Mungu amenijibu maombi, nimeenda Heaven's Gate na Mungu akanijibu, amenipatia Bwana, na Bwana mwenye amekupatia ni mtoto kwako. That is not God answering. Hallelujah. So Sunday tutakuwa na huo mkutano hapa. Let me finish. Hallelujah. I'm saying there is power in giving in the ministry.